Walivaa majani mwanzoni. Mungu alipowatembelea akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nasikia sauti yako, lakini mimi nimejificha kwa sababu niko uchi. Ndipo akamwambia umekula yale matunda niliyokuambia usile. Wakaanza kusakiziana, si huyu mwanamke ndiye aliyenipa, na kila mmoja sasa, na huyu nyoka. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo kosa lilipopatikana, walitengwa na Mungu, wakaondolewa katika bustani ya Edeni. Lakini pamoja na hapo, Mungu kwa sababu ana huruma akaamua kumtafuta mwanadamu. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Yeye aliyemtafuta mwanadamu ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya jamani, haleluya. Ndio maana nimechukua kanti niseme kidogo. Dhambi ilitendeka kwenye mti. Mama yetu alichuma tunda kwenye mti akala, akampa mume wake akala, kosa likatendeka. Yesu akaja duniani. Alipokuja duniani, baadaye Yesu akabeba mti. Lengo la kubeba mti ili kuwafahamisha wanadamu kwamba dhambi ilitendeka kwenye mti. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Yesu akabeba mti. Yaani mti maana yake matunda yalichumwa kwenye mti. Kosa likatendeka, uovu ukafanyika. Yesu akaanza kumtafuta mwanadamu aliyetenda dhambi kwenye bustani ya Eden kwenye mti. Kwa sababu mwanadamu, Yesu alijua kwamba nikimwacha huyu mwanadamu hana msaada wa mtu wa kumsaidia. Akaanza Yesu kumfuatilia mwanadamu. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Na ndio maana mwanadamu alivaa majani. Mwanzoni alivaa majani, na hata sasa hivi tunavaa majani. Nguo tulizovaa majani, kama Adamu na Hawa walivyovaa majani. Nguo zako ni pamba, ni majani. Unachukua mbegu ya pamba unapanda kwenye shamba, Mungu analeta mvua. Akileta mvua inaota ile pamba, inakuja na mti na majani yake. Pamba inakuwa inatoa matawi, kinatoa kama inakuwa kama bamia. Baadaye ua linajitokeza, linaondoka, tunda linapatikana kama la bamia, linakuwa, linaiva, linapasuka, vinatokea vijinyuzi vya pamba. Mwenye shamba anavuna pamba, akishavuna anauza gulioni. Serikali inatuma magari, inabeba pamba, inapeleka kiwandani, wanasuka nguo. Umevaa majani kama Adamu na Hawa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Na ndio maana hebu sikiliza, mti na mtu ni marafiki, majina yao yanafanana.
Wow.
Sikiliza, mti, mtu, mti na mtu ni marafiki.
Wow.
Mtu alitenda dhambi kwenye mti, Yesu akabeba mti kumtafuta mwanadamu aliyetenda dhambi kwenye mti. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Kitanda unacholalia ni mti, aliyelala juu ni mtu.
Wow.
Kwa hiyo mti na mtu ni marafiki. Haleluya. Hata kama utapata kitanda cha kisasa kilichotengenezwa na nondo, jaga sio za chuma bali ni za miti.
Wow.
Aliyelala juu ni mtu. Ukienda hotelini utakutana na rafiki yako mti. Stiki ni mti, sio za chuma. Kwa hiyo mti na mtu ni marafiki. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Nisemeni siseme? Yesu akaja duniani kutafuta mwanadamu aliyetenda dhambi kwenye mti. Tafsiri yake, lile tunda lililochumwa kwenye bustani ya Eden likashushwa chini, huwezi kulibeba lile tunda ukalirudisha. Yesu ndiyo akawa mbadala wa lile tunda. Mti ulianguka chini, Yesu akaandikwa kwenye mti. Baadaye mti Ukainuliwa, ukachomekwa kwenye shimo, tunda limesharudi kwenye mti, likaanza kutoa msamaha. Anasema, Baba, wasamehe hawa, maana hawajui watendalo. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Mtu akifa lazima ataondoka na rafiki yake mti. Hakuna mtu atakaye kwenda na mti. Tasikia tengeneza sanduku. Sanduku sio la chuma, la mti. Na hakuna ambaye anayeweza kumfuata mwenzake kumsindikiza, hakuna hiyo. Nilionaga siku moja kakaangu alipokufa, mke wake alikuwa analia. Sasa wakati wanazika, akaanza kusumbua wa baba. Analia, Sasa anaenda kule kwenye kaburi, watu wakasema mwacheni tuone kama tutazika na yeye. Alipofika, alipoona shimo, ataingia. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu akaamua kumtafuta mwanadamu. Yesu akaamua kumtafuta mwanadamu yule aliyetenda dhambi katika bustani ya Edeni, na akamfuatilia, na leo ametupata. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme, yeye yupo kwa jina la Yesu. Usihangaike wala usisumbuke, yupo. Mwambie mwenzako Yesu yupo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme, jivunie Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako jivunie Yesu, jivunie Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ile Mathayo 1:21 mpaka mstari wa 23 utaona kinachotokea. Mathayo 1 mstari wa 21 mpaka 23. Haraka haraka watu waondoke waende nyumbani mapema. Haleluya.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naye atazaa mwana.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Akisemaje? Tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Yaani Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo hapa tunaye Mungu aliyetuokoa. Piga makofi kwa huyu Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme, nimuona Mungu wa walokole yupo anatenda kazi. Haleluya. Niseme nisiseme, nimuona Mungu akifanya maajabu. Mwanza, mama mchungaji alichanganyikiwa baada ya kufiwa. Alipata majaribu, sio tu majaribu, majaribu, mama yake majaribu. Alikuwa na kijana wake, alikuwa ni askari jeshi, kafa ghafla, tukabeba maiti tukazika Mwanza. Hajakaa sawa, kijana wake mwingine kafa ghafla, alikuwa askari polisi Kilwa Road, kafa ghafla, kabeba maiti wakaenda kazika. Hajakaa sawa, kijana wake alikuwa anafanya kazi bandari, alikuwa mhasibu, kachanganyikiwa, kapotea, hajaonekana. Hajakaa sawa, binti yake ambaye tulikuwa tunaabudu naye Temeke, alikuwa ni daktari, kafa ghafla, kabeba maiti wakazika. Hajakaa sawa, binti mwingine ambaye tulikuwa tunaabudu naye Temeke, anaitwa Joyce, kaacha wokovu, leo Bamedi yuko Mwanza anajiuza. Mama mchungaji alilia na kulia, anaenda kwenye makaburi analia, analia, kachanganyikiwa. Lakini yupo anayemsababisha mwanadamu kumtesa. Shetani ni mtu mbaya sana, lakini ashukuriwe Yesu anayetambua matatizo yetu, anayetambua shida zetu. Ndio maana nawaambia Yesu Kristo Yesu wangu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Yesu anaamua kufuatilia. Yesu anajua kufariji. Yesu anajua kumponya mtu. Yesu anajua yeye yupo kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo yupo. Mwambie mwenzako yupo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Mchungaji akaniita, anaitwa mchungaji Manyenye. Akaniita, akanipigia simu. Kijana wangu, njoo Mwanza. Nikaenda. Sasa tufanye mkutano. Nimefika Mwanza mjini, nikavuka ziwa, nivukia kivuko cha Kamanga. Nikavuka ile barabara ya kwenda Sengerema. Nikafika pale, nikapokelewa. Baadaye nikafika nyumbani, nikamkuta mchungaji. Baadaye nikamuuliza, mama mchungaji yuko wapi? Maana nilikuwa sijapata taarifa zake. Akasema baadaye utamuona. Ametoka kidogo. Kumbe hali sio. Amerudi, mama amechafuka. Afunga kilemba, napiga pambio, lakini kachanganyikiwa. Watu wanacheka, wanasema, hey, mama mchungaji, walokole Mungu wao yuko wapi? Imekuwaje mama mchungaji? Kama anataka aokoke, si tuokoke. Mungu amponye. Walokole waombe mama mchungaji apone, tutamuona Mungu wao. Nilipofika nikamwambia mchungaji, nilipomwona mama mchungaji nililia. Nikamwambia mchungaji, hakuna cha semina wala mkutano. Hapa tunaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba siku 3. Kitaeleweka. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema acheni Mungu aitwe Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Ndio maana nasema yeye yupo Mwokozi wa dunia. Anaitwa Niko ambaye niko. Hashindwagi jambo lolote. Yeye ni yule jana, leo, hata milele. Yesu Kristo ni mbabe kuliko unavyofikiri. Ukimtumia vizuri, watu watapiga saluti kwako. Piga makofi.